Kwamba jahazi limerudi na kama limerudi basi huenda likakata mawimbi kweli kweli. Tuko poa?
Ah, sana sana. Maana sasa hivi si unajua ile fresh yenyewe sasa sio fresh ya juu, fresh ya ndani kabisa ya moyo kabisa.
Tuko fresh. Sawa. Mimi nafikiri kuhusu tarehe 26 tushazungumzia kwenye place and of course itaruka. Nataka nizungumzie umemiss kufanya collaboration na wasanii wa Bongo Flava. Tuliona ulifanya collaboration na Chidi Benz ilienda viral na Vanessa Mdee ilienda viral. How do you miss? Umemiss kufanya collaboration na wasanii wa Bongo Flava?
Yeah, nimemiss. Lakini nimefanya na Young Dee juzi.
Is
Yeah, nimefanya bonge la moja hivi kali sana.
So muda wote inaweza kutoka kuanzia hivi sasa.
Ni yeye tu mwenyewe kama akisema anaitoa ataitoa. Lakini nimefanya naye na inshallah nitafanya na wengine pia.
Ukaribu wako na wasanii wa Bongo Flava uko vipi hivi sasa MZEE YUSUPH? Of course kwa muda mrefu kidogo ulikuwa umesimama and then umerudi katika games and kuna watu wamekumiss kuona ile collaboration yako pamoja na wasanii ambao wanafanya Bongo Flava hivi sasa. Iko vipi?
Bado haiko mbaya, haiko mbaya sana, lakini kuna utofauti kidogo na wa kipindi kile na hiki, lakini najua ni dini, lakini suni hivi vitu vingine vitakaa sawa.
Okay.
Najua vitu vingine kwa sababu kama mfano kuna wengine hawa wasanii tulikuwa tunazungumza, tuna chat, sasa hivi hatuchati vizuri, sio kama ilivyokuwa, lakini na imani labda kufikiria tu, kufikiria fikiria. Sema kuna wengine wananivimbia, wananiambia niwalipe tufanye collab, nacheka tu. Mwingine unakubaliana naye vizuri afu message ajibu. Basi najua ni kwa sababu gani, lakini baadaye vitu najua vitaisha.
Wasanii hawa wa Bongo Flava ambao sasa hivi wanafanya poa, kuna baadhi wanakuvimbia kabisa MZEE YUSUPH, ina maana hawafahamu hata ile lamani ambayo ulikuwa umeichonga.
Wengine si wakubwa hivyo. Unajua mnaposema msanii mkubwa, mimi sijui nasema una ukubwa kwenye nini. Kwa hiyo wengine hata huo ukubwa hawana, lakini kwa sababu YouTube yake nawatumia una watu 100,000, mimi yangu ina kwanza. Lakini namwambia yangu ukitazama leo, ukikaa baada ya siku 10 inakwenda, maana itafika huko, alafu wewe sioni wako kama wanapanda. Kwa hiyo kuna vitu unahisi mtu mwingine labda anaogopa. Anaogopa, anajua kitachotokezea. Si unajua mimi kwa gani?
Sawa. Pengine kuna msanii yote ambaye anaweza kumtaja labda alikuvimbia alafu hakuonyesha respect, yani ule uvimbaji wake kama alikuwa amekudharau hivi MZEE YUSUPH.
Nitampa kiki bure, mwache tu. Waache wote wale. Alafu wanawake wawili wamenikatalia.
Alikuwa ni mwanamke au mwanaume ambao sasa hivi anafanya poa
Hamna kitu.
au unaogopa kuwapa kiki?
Hawafanyi poa, hawafanyi vizuri wala ni, lakini ni kwamba nisije nika, yani hiyo siri yao tu wenyewe washafanya, washaamua basi. Hiyo hivyo hivyo. Lakini hakuna haja.
Sawa. Back in the days nakumbuka ulikuwa na mabifu ambayo ulihusishwa nayo, lakini mabifu yenu yalikuwa makubwa, lakini nowadays mabifu yamekuwa makubwa sana. Kwako wewe, mziki ni mziki tu, haimaanishi ni taarabu, reggae nini. Haya mabifu ambayo yanaendelea hivi sasa katika hizi timu mbalimbali, MZEE YUSUPH, unatamani ziishe ama ni ziendelee tu biashara zidi kukua ya mziki wa Tanzania?
Unafikiri mabifu yanakuza muziki? Hayakuzi. Hayakuzi kabisa. Na kuna mabifu mengine nayoona mimi naona uoga tu. Huyu anamuogopa huyu, anamuogopa basi. Au uoga pia wa kusema ukweli tumefanya kitu kibaya au tumefanya kitu kizuri. Naona uoga. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba kutengeneza watu wabakie watu fulani tu wazungumziwe wao. Ndio nachokiona, naona uoga basi. Wana uoga tu basi.
Sawa. Ikitokea mtu anazidi kushikilia ile bango kwamba MZEE YUSUPH umepotea, haoni ambacho unachokifanya, unajibu gani la kumjibu huyu hater ambaye pengine anakuonyesha wazi kwamba MZEE YUSUPH kama umepotea hivi?
Ndio ananipa speed mimi ya kurudisha, kumuonesha kama mimi naendelea mbele, sijapotea, kumbe na njia ndio hii ili ninayopita. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri, inakupa hamasa. Ukiwa unaambiwa kila siku unafanya vizuri tu, nayo ni mbaya.
Okay.
Ndio utakuwa muoga baadaye.
Story, labda kuna watu wote ambao wanakuonyesha chuki hadharani, pengine wanakufanyia mpaka mambo ambayo kikawaida tunaamini ni imani ya upande wa pili, and of course hivyo vitu ushakutana navyo hivi sasa.
Bado sijakutana navyo, lakini vile vitu nadhani mtu hakufanyii dhahiri, anakufanyia siri. Kwa hiyo lakini unahisi kabisa, maana sometimes unaweza ukaota mtu, ukamuota mtu kabisa anafanya kitu, huyu mtu mbona sina mazoea naye, nimemuota, si rafiki yangu. Yaani ile ndio kushtuka kwenyewe. Kwa hiyo vinatokezea, unahisi huyu mtu kama hanifanyii kitu kibaya, hanipendi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nikikwambia unitajie msanii bora ambaye unafikiri hivi sasa anafanya poa kitanzania, wakitoa mabifu yao kwa honest tu MZEE YUSUPH, na unafikiri ni msanii bora, muziki wake ni mzuri, unapenya bila kuwa na lugha mbaya mbaya?
Wote wazuri katika lugha, lugha mzuri. Wenye lugha kabisa, yani anaongea lugha hana tabu. Mimi naona ni Alikiba ndio mwenye lugha hizo nzuri. Hana lugha za ajabu ile.
Alikiba anapiga? Kwa Alikiba pia ni mwenye lugha nzuri.
Zaidi yake sijawahi kuona.
Hawa wengine wote tia sijui tia mkono sijui pasipasa, hapana. Kwenye lugha naona ni yeye tu. Labda kuna wengine wapo, lakini kwa hawa niliwapa mimi nafasi ya juu, naona maneno mazuri ya labda namuona Alikiba na maneno kidogo ya tangu zamani, naona kidogo maneno yake sio mabaya sana.
Sawa, clear the air. Kuna haja ya wasanii wa sasa hivi ambao wanatumia lugha mbaya kwenye nyimbo zao kujirekebisha, kwa sababu labda pengine desturi ya Kitanzania haturuhusu lugha ambazo zenye mafumbo sana. Wewe ulikuwa unaimba taarabu and of course kulikuwa na mafumbo mpaka ilikuwa inanibidi nitumie muda sasa kulifumbua lile fumbo kwamba bwana ndio kama unavyosema nyanya bamia utachagua mwenyewe. Ni sio rahisi mtu kuelewa kirahisi rahisi. Kuna haja ya wasanii kuacha kutumia lugha ambazo sio sahihi katika nyimbo zao?
Unajua sanaa ina upana sana. Sanaa ina upana. Kwa sababu ule upana wa sanaa ndio unaofanya kuleta hizi lugha. Kwa sababu ndio lugha zinazotumika. Ushaona? Na ukitumia lugha mbaya kwa sababu ya kitu fulani, nadhani inaendana kwa sababu ndio washazoea, ni lugha zinazotumika. Zinatumika na wanatumia na wanaofanya ni vijana. Kwa hiyo huna jinsi ya kuwazuia.
Sawa. Cha mwisho cha kuambia wasanii, watu wote ambao wanakufuatilia Mzee Yusuf na ujio wako mpya katika industry ya muziki wa taarabu kwa ujumla, tutegemea labda international collaboration na wasanii wa Bongo Flava wengine, Mzee Yusuf, labda let's say chochote cha kuambia
Anachoambia wanamuziki wafu wafanye muziki. Wafanye muziki kwa sababu wanaofanya muziki uzuri ni wengi sana. Ni wengi sana. Maana ukisema hapa ukiwataja ile payroll ya wale wasanii wanaofanya vizuri wanafika hata 20. Lakini sio unakuta mtu anaandika wasanii watano. It's not fair. Wanamuziki hata kama hiyo Bongo Flava, lakini wapo zaidi ya watu 20.
na wasanii waache kubaniana.
Kwa nini wabaniane? Na hili ndio linawafanya kutaka watu wabakie watu fulani tu. Hili ndio mbaya sana kwao. Yeah, sisi huku sote tunataka tunasaidiana. Lakini hii kujifanya mtu awe fulani, si ukiwa fulani utakuwa fulani na utakuwa fulani maisha yako.
Kwa watu.
Kama ni uzuri uzuri. Hii kubania kufanyeje hata haina haja.
Sawa, Mzee Yusuf, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana. Kubwa sana. Na leo nina furaha zaidi ya nilivyokuwa na furaha kwa sababu ya kwanza tu ujio wa haya mambo ambayo nataka niwaeleze. Mambo ni mawili tu makubwa. La kwanza ni hii fikra ya kuleta neno Jahazi Modern Taarab, brandi kubwa, brandi ambayo bado inaishi alafu bado inanibeba. Nasema kama nitakuwa mfalme lazima niwe na jahazi langu. Sasa kama kukarabati, tushalikarabati, tunatakiwa tulitumie, na sasa ni wakati wa kulitumia jahazi na kuendelea na kuelea kwa nakshi nakshi. Nakshi nakshi zinaendelea na jahazi lake. Ujio huu kile